Wakulima wa zao hilo katika kaunti ya Machakos na Kitui wameanza kujitayarisha kwa kutafuta mafunzo ya kuendeleza kilimo hiki.
Mvua ya vuli inapotarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu, wakulima wa pamba katika maeneo ya Ukambani wameanza kujitayarisha kwa kutafuta mafunzo ya kufanikisha kilimo hiki. Zaidi ya wakulima 200 kutoka Ndalani, Machakos walifunga safari kwenda Kitui kupata mafunzo ya kukuza pamba.
Nimetoka sehemu hiyo nikakuja sehemu ya Kitui ili nikuje kusoma juu ya pamba, na imenipendeza sana kwa maana nimeona inalete ama ni ya kulete pesa na baada ya kutoka huku nimeamua nikirudi huku kwetu nitaenda nipande nyingi sana.
Wakulima hao wameamua kukumbatia kilimo hiki baada ya viwanda kadhaa kikiwemo kiwanda cha Rivatex na kile cha Thika kufufuliwa na serikali. Pia utashi malighafi kwenye viwanda kumewachochea wakulima hao kurejelea kilimo hicho.
Mimi ni mpandaji wa pamba kwa miaka mingi, lakini kwa miaka 4 iliyopita nilikataa kupanda, lakini nikarudia mwaka hii. Sasa hii shamba napanda ni kama ekari 3, na kwa sababu mvua ilileta shida nikavuna magunia 10 ya grade 1. Grade 2 hakuna, nilipata grade 1. Kwa hivyo mimi next year nataka kupanda pamba mingi.
Mmojawapo ya mikakati ambayo imewekwa ili kuwakakamua wakulima hao ni kuwa matingatinga ya kuwalimia mashamba ya kuwapa pembejeo muhimu.
Kwa hivyo pamba ni mti mzuri na pamba ni mali. Wapande pamba na serikali tunaishukuru sana, wazidi na kutuletea dawa na mbegu. Lakini pia tunawauliza serikali kama inaweza kutuletea improved seeds ili sasa iwe na yield kubwa.
Uzalishaji viwandani ni mojawapo ya nguzo nne kuu za serikali, kwa hivyo ipo haja ya ushirikiano ili kupiga jeki nguzo hii. Faith Anyula, KUTV.